Kama nilivyokuambia, mimi na changamoto. Changamoto yangu Duma simuoni, siku nyingi zimepita, amepotea.
Amepotea.
Nimeshapeleka serikalini, serikalini wananiambia subiria, tunafanya uchunguzi, uchunguzi, uchunguzi mpaka leo. Kwa hiyo mimi hapa nimeshachoka hapo unaponiona, ujio wangu wote hapa kwako. Nahitaji msaada wa maombi. Uniombee kwa sababu nina imani tena Mungu naye hajashindwa, anaweza kanisaidia na Duma karudi.
Kwanza nikupe pole. Nikupe pole sana. Mimi nilikuwa sijui kabisa.
Asante.
Lakini kwa kuwa umeona uzito wa kuja mbele ya Mungu, nadhani Mungu lazima atakuokoa. Lazima atamrejesha tena. Maana Mungu ameweka kwa ajili ya waliopotea aweze kuwarudisha katika zizi lake. Kwa hiyo katika hilo umeamini kuwa Mungu anaweza, basi tuombe katika hilo. Mungu atasimama.
Mtumishi nisaidie.
Basi. E Mungu wetu na Baba yetu, kwa huruma yako na fadhili zako, wewe unamuona hapa mzee Dude akiamini kuwa wewe utaweza kumrudisha tena Duma aliyepotea. Wewe huwa unawarudisha waliopotea ukaweka katika zizi moja. Tunaomba e Mungu uweze kumkirimia tena mzee Dude, ili yule mtoto wake aliweze kupotea, kama kuna hila zote zilizojificha za kichawi, majini, mashetani, naomba e Mungu ziweze kutoka katika familia hii. Tunaomba neema yako na baraka zako ziweze kumshukia mtumishi wako, ili aweze kukumbuka kurejea nyumbani, hata kama kuna shida yoyote aina mbalimbali. Naomba e Mungu ukatembee na familia hii, damu ya Yesu Kristo ikawe ulinzi, ikawe ishara, iweze kudumu naye daima. Naye tunaomba hayo yote kwa njia ya Yesu Kristo anaishi na kutawala Mungu daima na milele. Sema amina.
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 Asante mtumishi.
Mungu atamrudisha, Mungu atajibu.
Asante.
Mungu yuko tayari kuwarudisha wana wapotevu waliopotea, kama yule mwana mpotevu aliyepotea naye akarudi nyumbani katika zizi. Kwa hiyo usiwe na hofu, atapatikana,
Asante mtumishi. Mimi nadhani yote yameisha sasa. Hapa nina imani kwamba Duma atakuja kuonekana.
wala usijali mwenyekiti. Waendelea kuomba, endelea kukaa karibu na Mungu. Kama ulivyoamua kuja hapa, basi uzidi kuomba, mwisho wa siku atapatikana, wala usiwe na wasi. Hata katika Zaburi ya 113 mstari wa 17 alisema, kila anayemfuata hata akipatwa na maadui lazima atamwokoa dhidi ya maadui. Karibu sana mtumishi, uwe na amani.
Lima, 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 lima. Fanya kazi. Sema nataka kula.
Fanya kazi, fanya kazi.
Mume wangu, ni kitu gani unachokifanya wewe? Hivi ninachokiona ni kweli au naota?
Umeshuhudia mwenyewe.
Mungu wangu,
Hii ndio inasababisha unakula unashiba. Na kama umeniona, sitakuacha salama, lazima nitakuua. Kama ulikuwa hujui, najua umegundua siri yangu, siwezi kukuacha, lazima nikuue.
kwa jina la Yesu. Hivi hii ndoto ni kweli? Ninakataa kila ndoto chafu, ndoto za kuzimu hazina mamlaka kwa jina la Yesu. Ndoto za wachawi zikapate kushindwa. Yesu, naomba unisaidie. Ninachokiota ni kweli
Wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu mume wangu.
Asante.
Amina, karibu sana.
Asante. Mbona sikuelewi, mbona una mawazo?
Mawazo yako tena, nawaza jambo kubwa kuliko
Shida nini? Na ulimwengu wa roho?
mume wangu. Mimi hapa nilipumzika, lakini nikawa naota wewe uko shamba na una mizukule kibao, unawaamrisha hebu nendeni mkalime huko. Nikasema jamani, nilivyoamka nimekemea na nimeomba. Sasa sijajua hii ndoto inamaanisha nini.
Mimi
Ni wewe kabisa mume wangu.
naamrisha misikule mimi. Mke wangu, hiyo ni ndoto tu. Tena ukemee, na kama hujakemea ukemee kabisa. Hiyo ni pepo. Yaani ukiwa unaota ndoto kama hiyo, kuna maadui ambao wanakufuatilia. Kwa hiyo kemea.
Hao maadui wananifuatilia mimi au wewe?
Wanaweza akawa wanakufuatilia wote. Na ndoto yoyote utakayoota tofauti, kemea. Maana kuna maadui wanazurura zurura kutafuta sehemu pa kuweka makazi. Kwa hiyo tukemee, inabidi tuombe.
Na Mungu tutamwambia kuhusu ndoto hii, si nyamazi. Nitafunga na kuomba. Lazima Mungu atanijibu kupitia ndoto hii.
Amina sana.
Mwenyekiti, hivi kweli msaada wangu umefika wapi? Mbona sioni msaada unaonisaidia mimi kwenye tukio langu la mtoto? Eh? Wewe ni mwenyekiti gani? Nimekuchagua mwenyekiti nisaidie, lakini leo unanifanyia haya.
Kwanza kuwa mtaratibu. Hapo unaongea na serikali. Sio kama umetoka huko umetafuta bange bange vyako huko unakuja hapa. Sikia. Kila kitu kitakuwa na utaratibu. Nishapanga vijana wangu huko wanashughulikia swala hili. Umeona? Wewe unakuja huko kama maana yako wewe ndo wa kwanza.
Sawa mwenyekiti, lakini nachokizungumza kwamba sio wewe yule ambaye ulitupigisha foleni siku ile, na leo unaongea masuala haya, tuko na msaada. Hasa utakachokiona mwenyekiti.
Naomba usije ukanipandisha mimi hasira, nitakuweka ndani mimi. Nitakuweka ndani wewe.
Mwenyekiti, umefika muda wa kunitishia. Mimi nakuletea shida. Unanitishia unifunge mimi. Unifunge mimi nikupa kura zangu mimi. Tumeshinda juani tukuchague wewe. Leo nataka uniweke ndani kwa ajili ya shida zangu.
Unakera bwana.
Nakwambia Mungu anakuona. Mungu anakuona. Mimi nakwambia. Huwezi kuniweka ndani mimi.
Mie swala langu lile lile uliolisikia la mjukuu wangu mpaka leo, eh?
Mama,
Mpaka leo hakuna kitu wala.
Kumbe na huyu mama tena ana masuala hayo hayo. Kumbe huna msaada wowote. Hata huyu mwenyekiti gani sasa umekuchagulia nini? Hasara tupu.
mimi nitalifanyia kazi swala hili na kupita nishapanga vijana wangu kwa ajili ya kulifanyia kazi swala hili. Kwa hiyo naomba usiwe na pressure. Mimi ni serikali.
Vijana gani hao? Hao ni wauaji, sio vijana.
Sasa mwenyekiti Tondo, nasema hivi. Kura zetu umechukua wewe. Siku ile kwamba kura ulikuwa mnyenyekevu. Leo umenitishia unataka unifunge na mama amekuja tena. Kumbe na yeye amepata na mtoto. Sasa nakwambia hivi, hatukuogopi. Na mama nakwambia hivi, huyu tutakachomfanyia huyu. Tutakachomfanyia mwenyekiti.
Huyu sio mwenyekiti, huyu ni muuaji.
Mipango ya serikali na taratibu mpaka leo. Leo mwezi wa ngapi? Mimi nakwambia naondoka.
Haya, haya tunaondoka.
Mimi naondoka.
Tunaona.
Utakachokiona mwenyekiti wewe.
Utajua mwenyewe.
Tondo, haya.
Msinitishe bwana, msinitishe bwana.
Ah.
Nini sasa bwana? Msitishane amani bwana.
Hatukubali. Tondo wewe.
Mwenyekiti.
Kura zetu.
Wewe mwenyekiti.
Haya.
Mtajua wenyewe bwana.
Mimi nakwambia hatukubali awamu hii.
Jiangalie tena. Utafungwa, utafungwa.
Mpumbavu.
Mtafungwa nyinyi mwenyewe.
Mpuuzi wa maisha huyu. Wewe utayaona nakwambia.